Jina.
Kwa jina naitwa Shabani Jumanne Saidi Mnazi, mzaliwa wa mkoa huu wa Pwani, wilaya ya Kibaha, ni dereva wa bodaboda kituo cha National Housing ambacho kipo Bagamoyo stendi. Sisi tuna mengi katika changamoto yani tunazopitia katika kazi yetu. Jambo la kwanza, kazi yetu imekuwa kama ni kazi ambayo inadharaulika.
Halo.
Hiyo ipo inafahamika kwa jamii nyingi, kwa sababu hata leo hii anaweza akaja mtu kituo cha bodaboda, basi huchukulia watu wa bodaboda wote ni watu ambao kama hawana akili, hali ya kuwa kuna watu wenye heshima zao na wenye adabu zao na wanaendesha familia zao kwa kutegemea kazi hii hii. Hii ni moja changamoto ya kwanza, kugombana na abiria. Wakati mwingine abiria unamuuliza mambo ya usafiri, lakini ana paniki, anakuwa mkali, na wakati mwingine kutokana anaona bodaboda kama ni mtu wa chini sana, basi anaweza akafanya lolote. Sawa, hilo la kwanza. Lakini pia changamoto zingine ambazo tunazipitia, naweza kusema kama wilaya yetu ya Bagamoyo, hususani barabara zetu kidogo zimekuwa si nzuri sana. Kwa hiyo kuna wengine wenye pikipiki nzima, wengine mbovu, basi tunapata tabu katika mambo ya usafirishaji. Pia miundombinu ya barabara, serikali pia ikae iangalie jinsi gani itaturekebishia hizi barabara na sisi tuone kazi yetu kwamba tuifurahie. Lakini pia changamoto zingine kama ukija kuangalia mambo ya uwezeshaji, serikali sisi imetusahau katika swala zima la kutuwezesha. Wanaangaliwa jamii nyingine, hususani kama kina mama, wazee tunasikia wana mifuko ya tasafu, kina mama mikopo ya serikali hapa na pale natoka. Na sisi pia vile vile serikali inatakiwa ituangalie. Ipo mikopo, hatukatai, tunaisikia. Tunasikia halmashauri kuna mkopo wa vijana kuanzia umri fulani mwisho umri fulani, lakini ukifuatilia ile mikopo changamoto zake ni nzito. Kunakuwa na masharti mengi mno kuliko wenzetu kina mama. Kwa hiyo na sisi pia bodaboda tunahitaji serikali ikae tuangalie kwa namna moja ama nyingine jinsi gani ya kutuwezesha katika tasnia yetu hii ya bodaboda. Watufanyie mikopo iliyokuwa rahisi, mepesi, kwa sababu wengine wana bodaboda zao hapo wanavyoona na wanahitaji kujikwamua kimaendeleo. Na tunasikia kwamba mikopo wakati mwingine inafanya mtu ananyanyuka kimaendeleo, na mikopo hiyo inamfanya mtu mwingine anashuka kimaendeleo, ni kutokana mwenyewe akili yake jinsi anavyoipeleka au mipango yake atakavyoipeleka.